Wajihifadhie maji lita 200,000, 500,000, milioni 1. Ni sehemu ndogo tu, akichimba bwawa linalolingana na chumba hiki au zaidi kidogo anaweza kuhifadhi maji lita milioni 1 plus. Kwa hiyo tuanze kuencourage hawa watu kwamba kama ana uwezo wa kulima kibiashara, ukimjengea wazo jipya kwamba ajihifadhie maji, kwamba ikifika wakati wa kiangazi atatumia yale maji yake ya ziada. Kwa hiyo sasa twende kwenye maswali. Hii nilikuwa mimi natoa mawazo tu na sio lazima wayachukue, lakini pia wasipoyachukua mbele ya safari watajuta. Oh, sasa nimeambiwa Mheshimiwa Waziri yupo Dodoma, lakini anatuangalia, tuko live. Kwa hiyo anaomba kusalimia kidogo kabla hatujanani, yuko hewani. Niombe sasa wanampigia simu alafu naye atashiriki. Dijitali ni jambo jema sana, na mara zote nimekuwa nikizungumza kwamba tunapata matatizo makubwa katika hizi nchi za ulimwengu wa tatu, si kwa sababu hakuna resources, si kwa sababu watu hawaelewi, ni kwa sababu hakuna mawasiliano. Kwa sababu leo kwa mfano unamwambia kwamba mto umekauka, chanzo kilichokuwa kinatoa lita milioni 270 kwa siku leo kinatoa lita milioni 50. Ni wazi kwamba Mheshimiwa Waziri, tunakuweka kwenye maiki.
Naam mwenyekiti, habari?
Tunamshukuru Mungu tayari umeshaingia kwenye maiki. Habari ya asubuhi.
Safi, unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu tupo kwenye huu mkutano.
Naam mkuu wangu.
Tunaiangalia hii wizara yako ambayo ni uhai wa Watanzania, hasa mkoa huu wa Dar es Salaam na mikoa jirani, pamoja na upotevu wa maji ambao vyanzo vimekaukiwa, lakini wakati haupo nafikiri ulikuwa ukituangalia kupitia mitandao.
Naam mkuu. Naam mkuu. Naam. Kweli.
Ahadi imetolewa hapa ambayo nafikiri iko kwenye mkono wako pia kwamba Disemba au Desemba mwaka 2026 bwawa la Kidunda litakuwa limekamilika.
Naam. Hakika.
Lakini ukiangalia comments kwenye mitandao, nilikuwa ninasoma hapa watu wanaojibu live wanasema maneno ni mengi, wao wanataka maji, hawataki maneno.
Naam. Sawa.
Karibu Mheshimiwa Waziri wa kusikiliza na Watanzania wanakusikiliza sehemu mbalimbali.
Kwanza mwenyekiti ni kushukuru na nitumie nafasi hii kuwaomba radhi wanahabari, kwa maana wanahariri. Leo nilitakiwa niwepo, lakini tumepata hii changamoto ya kuondokewa na mbunge mwenzetu, lakini pia waziri ambaye tumefanya nayo kazi. Kwa hiyo nimekuja tu mara moja kutoa pole ili nirejee tena hapo Dar es Salaam kwa ajili ya mapambano. Lakini kubwa,
Poleni sana kwa msiba huu.
asante sana. Lakini kubwa ambalo nataka nilizungumze, Wizara ya Maji kupitia Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira DAWASA ndio tuliopewa dhamana ya kutoa huduma ya maji kwa jiji la Dar es Salaam pamoja na Pwani. Sasa mamlaka na uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali wa miundombinu, tuna uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 534 kwa siku. Lakini kama unavyofahamu, yapo mambo yanakuwa ndani ya uwezo, lakini mengine yapo nje ya uwezo. Lakini yanatupa nafasi ya kujifunza na kuweza kujipanga, kuweza kukabiliana na haya ambayo yanayojitokeza.
Naam.
Ukweli ni kwamba sasa hivi tumepatia ukame kutokana na uchelewaji wa mvua za vuli kuanza kunyesha. Sasa eneo la Ruvu chini mnaweza kupata nafasi na nyinyi mkaenda mkajionea hali halisi, kwa sababu si mambo ya kuficha useme labda unaweza ukaficha hichi kitu. Si kweli, kitu kipo wazi, na ndio maana tupo wazi, na ni haki ya mwananchi kulalamika kama hapati huduma, kwa sababu mtu ambaye anataka maji huna sababu ya kumpa maneno, yeye anachohitaji umpatie maji. Lakini tumepata hii hitilafu, tumepata hii changamoto. Niwaombe sana wana Dar es Salaam na wana Pwani tuwe wavumilivu, tuwe na mshikamano kwa kipindi hichi. Ni cha mpito tu, na naamini tutavuka salama, kwa sababu wenzetu hali ya hewa wametoa taarifa, mvua hivi karibuni zitaanza kunyesha. Lakini kubwa ambalo kama wizara tumekuja na tumeona hiyo hali halisi ya upungufu wa maji, yapo maelekezo wazi ambayo tumeeleza kwa DAWASA. La kwanza, hiki kilichopo ambacho wana uwezo kukizalisha kwa Ruvu juu, hacho kidogo hapo Ruvu chini, pamoja na eneo hili la Kigamboni kuyavusha maji, kitugaiwe kwa usawa. Tunajua kabisa sasa hivi tuna changamoto, hatuzalishi kama tulivyokuwa tunazalisha, lakini hiki kilichopo kigaiwe kwa usawa na ratiba yake iwe wazi. Yaani kwa maana kwamba leo Magomeni, Tandale, Sinza, Mwananyamala ama Kijitonyama na maeneo mengine watapata maji, manake mnawapa nafasi.
Lakini hiyo unaelekeza sio kwamba huko wanaokusikiliza waseme kwamba leo Tandale, Mwananyamala kwamba wote wanapata, kwamba ratiba itatolewa kwa utaratibu huo, Mheshimiwa Waziri.
Na mkuu, Tulishatoa hayo maelezo na wao wanatakiwa kutekeleza, na mimi nitarudi hapo muda sio mrefu kwa sababu hii ya dharura kuhakikisha wewe yale maelekezo tuliyoyatoa yako wazi na yanatekelezwa. Hichi kilichopo kinachozalishwa, hatuzalishi kwa utaratibu ambao ule wa kawaida, kina kimepungua, lakini kipo kiasi kidogo ambacho kinazalishwa. Basi kile kinachozalishwa ugaiwaji wake uwe sawia, kwa maana pia uwe na uwazi, isije kaonekana eneo fulani tu ndo anapata, maeneo mengine hawapati. Kwa hiyo wameanza huo utaratibu, lakini ratiba yake iwe wazi ili mtu apate nafasi ya kujiandaa. Kama leo amepata au siku yake ya kupata, basi aweze kuhifadhi maji yake, kwa sababu ukihifadhi leo yatakusaidia na kesho, ili mtu aweze kujiandaa. Lakini jambo la pili, hili jambo liwe shirikishi, lisiwe tu la DAWASA peke yake, kwa sababu ni jambo la mpito. Wapo wadau wa sekta binafsi ambao wana visima vikubwa au wanatoa huduma, basi wasitengenezee mazingira ama urasimu, hasa katika hichi kipindi. Tushirikiane nao, na sisi kama taasisi kwa maana ya DAWASA, vipo visima ambavyo vimechimbwa hapo Dar es Salaam kupitia DAWASA yenyewe na wizara, viingizwe kwenye mfumo ili kuhakikisha kwamba vinaongezea uzalishaji ili watu waendelee kupata huduma ya maji safi na salama, hasa katika kipindi hichi cha mpito. Kwa hiyo hilo jambo tumeona kwa Makoma, nilifika mwenyewe kwamba baadhi ya visima vimeingizwa kwenye mfumo. Nadhani tuendelee kusimamia hivi vilivyopo, lakini kubwa tuzingatie ubora wa maji ambao ya visima yanayoingizwa. Lazima kabla hajaingizwa wapime ubora wake ili kuzingatia afya ya watu wetu, kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri. Lakini swala lingine na la msingi, kuendelea kushirikishana, tusikae wenyewe, tusikae kimya. Nimefarijika waeleza wakae na wahariri waweze kutoa hii elimu na kuweza kujua hali halisi, tuweze kushirikiana. Na eneo kubwa ambalo la ushirikiano na wanahariri ni eneo la swala la utunzaji wa vyanzo vya maji. Tunafanya operation, tunafanya jitihada, lakini kwa kweli bila kuja kushirikiana kwa pamoja na watu wanahabari, kwa kweli swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji na haya mabadiliko ya tabia ya nchi lazima tuyapazie sauti, tuwe na uelewa mpana ili tuweze kushirikiana, kwa sababu leo tulikuwa na vyanzo vya maji miaka ya nyuma watu walikuwa wanaogelea, wazee wetu, leo havipo, vimekauka. Vimeenda wapi? Ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo ni swala linahitaji kwa pamoja kupitia wahariri wetu na vyombo vyetu vya habari kusaidiana ili kuhakikisha kwamba tunavuka salama. Kweli maji haya tunayo, na unaweza ukapata swali, kwa nini leo tunaona Dubai hawana vyanzo vya maji lakini wanatumia bahari? Kwa nini sisi hapa tumeshindwa kutumia? Lakini ukweli Tanzania si maskini wa vyanzo vya maji, tujikite kwenye swala la uhifadhi wa maji, na ndio maana tunafanya jitihada sasa ya ujenzi wa bwawa kubwa la Kidunda. Mnaweza mkapata wasaa pia mkaenda mkaliona, tunajenga kwa fedha za ndani ili Watanzania waone uhalisia na wahariri muone kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali hii ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niombe hii nafasi, na mimi tunaweza tukashirikiana pamoja, mkaone hizi jitihada, moja tupite mkaone hali halisi Ruvu, lakini pia mkaone ili ujenzi wa bwawa la Kidunda na jitihada za serikali zinazofanywa kuhakikisha kwamba hizi hali zisijitokeze kwa mara nyingine tena. Lakini eneo lingine ambalo tunaweza tukashirikiana na wahariri ni swala zima la uvunaji wa maji. Mvua sawa zinanyesha wakati mwingine, lakini bado swala la uvunaji wa maji kwa watu majumbani, hata kwa taasisi. Tengeneza muundo, tunayo miongozo mbalimbali, lakini swala la elimu, elimu, elimu. Mtu anapotaka kujenga nyumba yake, walau iwepo design ambayo anaweza akavuna maji yake. Kwa mfano, mtu anapata maji ya DAWASA, si vibaya akawa na tenki lake la lita la 2000, 3000, akahifadhi maji, kwa sababu utakapokuwa umehifadhi maji yatakusaidia leo, yatakusaidia kesho, hata ikitokea dharura ya aina yoyote, basi inakuwa ni rahisi kupata hii huduma, inakuwa endelevu. Lakini kwa dhati kaka, niendelee. Naam mkuu.
Mheshimiwa Waziri, wakati wa uteuzi wewe na naibu wako mlirudi kwa kishindo na ilionekana hakuna hata kuwaza mara mbili, na katibu mkuu na wote.
Naam.
Ina maana umeaminiwa kwa kiwango kikubwa ukilinganisha tangu mwaka 1950 bwawa la Kidunda lilikuwa likizungumzwa. Na hapa imetolewa ahadi ya kwamba mwakani Desemba bwawa la Kidunda litakuwa tayari.
Naam. Naam.
Tusikie kauli yako ya hakikisho kwa Watanzania ili siku tukikuuliza useme niliitoa au sikuitoa ukamilikaji wa hili bwawa, na kwamba utalisimamia usiku na mchana au utalala ili mwaka mmoja baadaye Tuambie tena mvua hazikunyesha.
Bwawa la Kidunda ndio lengo letu na tunajenga kwa fedha zetu za ndani, maanake fedha za ndani kutokana na makusanyo, na ndio maana nataka mkaone hii kazi. Mimi sipendi kuongea sana na kuweka, twendeni mkaone kazi ambayo inafanyika na mtaona commitment ambayo pale inafanyika. Kwa hiyo niweke ahadi kwamba moja, twende Ruvu chini na Ruvu juu mkaone hali halisi, lakini la pili, katika wiki hii hii inaoanza, hebu twendeni na Kidunda mkaone hii kazi. Watu hawahitaji maneno, nataka twende mkaone kazi na mtaona kazi inayofanyika inazungumza zaidi kuliko maneno. Naomba niweke promise ya kuwapeleka mkaone kazi na Watanzania muwaonyeshe kazi inayofanyika pale Kidunda.
Mimi nakuahidi tutakuuliza na tuendelee na mkutano wetu. Nimeona ulivyosema ratiba hapa wameitoa kwenye faili, hapana shaka wataiwasilisha, ipo ratiba ya mgao wa maji.
Naam. Sawa.
Lakini tukushukuru sana kwa kushiriki na naamini hao watendaji watakupa taarifa, lakini sisi usituchoke kwa maswali haya ya maji yako wapi, iwapo ahadi utakazokuwa umeitoa hazijatekelezeka.
Sawa. Asante sana mkuu. Nipo tayari. Ni haki ya wana Dar es Salaam, wana Pwani kupata huduma. Na kwa kweli tuombe radhi kutokana na hii changamoto iliyopita, lakini ni kipindi cha mpito, lakini serikali kupitia Wizara ya Maji tupo hapo na hatutaondoka. Hichi kilichopo basi kigaiwe kwa usawa. Tunawaomba wadau mbalimbali tushirikiane, lakini pia wahariri na vyombo vya habari. Wizara ya Maji tuahidi ushirikiano, na niwaombe kwa kipindi hiki cha wiki inayoanza, nipo tayari, twende mkaone hali halisi, lakini pia mkaone kazi kubwa ambayo inafanyika katika bwawa la Kidunda, na lolote ambalo mtataka kuniuliza nipo tayari kutokana na uhalisia wa eneo lile la site ambalo tunalotekeleza.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Mungu akubariki sana kaka.
Amina, na wewe pia. Kwa kweli sasa sina la kuongeza, twende kwenye maswali. Nilimuona tuulize mangapi mangapi kwa wakati mmoja. Matano. Sasa kwa vile umeangalia umekaa katikati hapo matano, tutaanza kwa Peter Nyanje, Kulangwa, Tausi, Mkotia, wewe dada Devota. Karibuni. Maiki iko hapo. Sio kwamba uifuate, atokee mtu wa kuipeleka. Kwa hiyo Nyanje, alafu atakuja Kulangwa, Tausi, Mkotia.